Kutokana na mafuriko huku miji sawia na vijiji vingi vikisombwa na maji. Gavana wa kaunti ya Tana River Dhadho Godhana amesema kuwa asilimia kubwa ya kaunti hiyo imeathirika na barabara zote zimeharibiwa na kukatiza shughuli za uchukuzi. Uharibifu huu umelemaza juhudi za kuwafikishia misaada wakazi walioathirika vibaya na mafuriko hayo, huku vifo vya mvua ya El Nino vikifikia watu 75. Mevin Getembe anatufungulia taarifa zetu na mahangaiko ya mvua ya El Nino.
Mafuriko yanaendelea kushuhudiwa sehemu tofauti humu nchini kutokana na mvua kubwa inaendelea kushuhudiwa na kuibua hisia mseto, huku idadi ya vifo na watu waliokoseshwa makazi vikiendelea kuongezeka. Wakazi wa kaunti ya Tana River wanaishi na wasiwasi wa kukosa chakula, dawa na bidhaa zingine muhimu. Kaunti hiyo inaendelea kuathirika kutokana na mafuriko kila kukicha, huku miji sawia na vijiji vingi vikisombwa na maji.
Kuja.
Akizungumza katika mji wa Hola, gavana wa kaunti hiyo Dhadho Godhana amesema kuwa asilimia kubwa ya kaunti hiyo imeathirika, akidokeza kuwa barabara zote zimeharibiwa na njia ya pekee ya kuwapa msaada wakazi ni kupitia usafiri wa ndege.
We are actually getting overwhelmed 2 weeks after the rains began, because now almost the whole of Tana is affected. We have a very big population, of course, displaced. So we have so many IDP camps all over, in Garsen, in Galole, in Bura, in Galederto, in Bangale. As we speak, you cannot access Tana North from Garsen. You cannot access Masalani because the Masalani Bridge is already cut off.
Kwa sasa wafanyabiashara katika kaunti hiyo wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara nchini Hassan Barisa amekiri kuwa kuna wasiwasi na hofu zaidi kuhusu vyakula, dawa na bidhaa zingine muhimu kuwafikia.
Jambo ambalo kwa nataka kusisitiza kwa niaba ya wafanyabiashara wa Tana River, kuna wasiwasi kwa sababu barabara zote kuingia Tana River kwa ujumla zote saizi hazipitiki. Mlisikia vile mizungumzo kwamba barabara imekatika, na hofu zaidi ambayo tuko naye saizi ni kuhusu vyakula kuingia mji hasa Hola, Garseni, Bura na madawa. Hizo ndio matatizo ambayo tuko nayo.
Kwa sasa wafanyabiashara hao sambamba na viongozi kaunti hiyo wanaitaka serikali kuu pamoja na wafadhili kuwasaidia kusambaza vyakula na bidhaa zingine muhimu kupitia usafiri wa ndege.
Kama kweli tumeathirika na hii mvua, manake kama watu wa kwenda Wayu, watu wengi kutoka Bura, Hola, hata Garseni wanachukua bidhaa zao Hola. Lakini sasa hivi vile imekatika namna hii, chakula haiwezi kufika na wao hawawezi kuaccess chakula na sisi pia hatuwezi kufanya biashara. Ikiwa hivyo inakuwa ngumu kwetu na inakuwa ngumu kwao kupata chakula, na pia we are appealing to the national government na well wishers waje hapa tuungane mikono tuweze kusaidia wale watu ambao wako huko.
Kufikia sasa vifo vya watu 75 vimeripotiwa kaunti hiyo. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.